Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jamani, kaeni tu. Kwanza ngoja nijaribu kumpigia simu rafiki yangu nimwambie mzigo umefika.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Kwa hiyo bado hajapokea.
Try again later.
Akipokea basi atatusema.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haya. Basi nazungumza nikiwa naiacha hapa hapa. Sawa jamani? Haya. Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Monica Juma, Waziri wa Mambo ya Nje wa Serikali ya Kenya, Waheshimiwa Palamagamba, Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Waheshimiwa wakurugenzi wa mashtaka na wanasheria kutoka Tanzania na Kenya, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali kutoka Tanzania na Kenya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa vyama na wataalamu mbalimbali wanaohusika na masuala ya madini. Kwanza, siku ya leo kwangu ninaiona ni very special. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kukutana leo hapa, lakini napenda sana sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa uaminifu na upendo mkubwa alionao katika mashirikiano ya nchi zetu mbili za Kenya na Tanzania. Kama ambavyo mmesikia mjumbe maalum dada yangu Monica, na ili happen kwamba na mimi dada yangu wa kwanza kuzaliwa anaitwa Monica, anaitwa Monica J, maana yake Joseph, na huyo ni Monica J, maana yake Juma. Kwa hiyo sitafanya vibaya kuwa namuita dada yangu, lakini ameleta ujumbe maalum kutoka kwa Rais Kenyatta wa Kenya. Amekuja nchini kwa shughuli maalum ya kukabidhi kwenye serikali yetu dhahabu yenye uzito wa kilogramu 35 na point, ambapo serikali ya Kenya ilikamata katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi wakati ikiwa inatoroshwa kutoka nchini Tanzania. Kwanza napenda kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya kwa kazi kubwa vilivyofanya.
Dhahabu hiyo ilikamatwa tarehe 15 Februari mwaka 2018 ikiwa mikononi mwa raia wa Tanzania, jina limeshatajwa na DPP. Alikamatwa hiyo dhahabu hiyo alipowasili kwenye uwanja huo wa ndege akiwa anatoka Tanzania kwa ndege ya shirika la ndege la Precision Air kabla ya kuelekea Dubai. Baada ya kukamatwa kwa dhahabu hiyo kupitia mikataba ya ushirikiano katika masuala ya makosa ya jinai ambayo nchi yetu mbili zimesaini, ofisi ya wanasheria wakuu kwa pamoja kwa Tanzania na Kenya walianza kufanya kazi zao. Ninawashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini kwa namna ya pekee kama nilivyosema, ninamshukuru sana rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu nakumbuka alipokuja kunitembelea Chato wakati wa mapumziko, tulizungumza mambo mengi. Tulizungumza masuala ya uhusiano na mshikamano na ushirikiano ndani ya nchi hizi mbili. Na nikawa nimemuomba ndugu yangu, kuna pesa zimekaa huko tangu mwaka 2004, leo ni miaka 15, lakini pia kuna dhahabu yetu mlikamata huko. Akaniambia, Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia mwezi wa 7 hautapita, dhahabu na mali hizo za Watanzania zitakuwa zimeshakuja Tanzania. Leo ninyi wenyewe ni mashahidi. Amemtuma waziri wake wa mambo ya nje, DPP, mwanasheria na makatibu wakuu na wataalamu wengine kuja kuwasilisha hivi vidhibiti hapa. Ninamshukuru sana, ninamshukuru sana Mheshimiwa Kenyatta. Ninawashukuru sana Wakenya. Kwa niaba yao nasema asanteni, asante, asante sana. Ni kweli kama alivyoahidi, leo tuko hapa kwenye makabidhiano ya dhahabu hiyo, na ndiyo maana ninasema kwa dhati ninamshukuru kwa uaminifu wake mkubwa. Hivi vitu vya fedha fedha na dhahabu dhahabu vinahitaji moyo wa jiwe, na mimi nataka niwaeleze ukweli kwamba Mzee Kenyatta Uhuru, rais wa Kenya, ni mwaminifu, ana upendo wa pekee pamoja na serikali yake. Dhahabu hizi ni za mamilioni ya fedha, zingepigwa kwa juu juu tu huko, lakini hata hizi fedha kuendelea zinachungwa kwa miaka 15 ni uaminifu wa hali ya juu sana. Lakini na mimi basi mnipongeze kidogo, kwa sababu inawezekana wangekuwa wengine tungepiga dili na Mzee Kenyatta kamwambia, bana, hapa hebu tupige juu kwa juu, wala msingejua kama kuna dhahabu, wala Mzee Kenyatta asingehangaika, rais wa watu, kuchukua ndege zake kuja kuleta kusindikiza mzigo huu. Na mimi ningemwambia tu, hii bana ifikishie mahali fulani, Wakenya na Watanzania msingelijua hili. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ni uaminifu na kumwogopa Mungu kwa mali za Wakenya na Watanzania. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Rais Uhuru amefanya kitendo cha kishujaa na ametoa mfano mkubwa. Ndugu zangu, nchi za Afrika zimebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa.
wa rasilimali za maliasili ikiwemo madini. Hata hivyo, licha ya kuwa na utajiri huo, nchi zetu zimekuwa hazinufaiki ipasavyo na rasilimali hizi. Madini yetu mengi yamekuwa yakiibiwa ama kwa kutoroshwa au kupitia mikataba mibovu na ya kinyonyaji. Na wanaohusika na wizi huo sio tu watu kutoka nje ya bara la Afrika, wengine ni wananchi wenzetu. Ni kwa kutambua hilo, serikali yetu iliamua kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti vitendo vya wizi na utoroshaji wa mali asili zetu, hususan madini. Tulianza kwa kuzuia usafirishaji wa michanga maarufu kwa jina la makinikali. Tukaimarisha usimamizi kwenye maeneo ya uzalishaji, viwanja vya ndege, bandarini na kadhalika. Aidha, tulifanya marekebisho ya sheria, kujenga ukuta Mererani, kuanzisha wizara mahususi ya kusimamia sekta ya madini na waziri wa madini yuko hapa, na pia masoko ya madini ambapo tangu mwezi Machi 2019 tayari tumeanzisha masoko 28 ndani ya nchi ya Tanzania. Tumepunguza pia kodi mbalimbali kwa wachimbaji wetu wadogo. Kutokana na hatua tulizochukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana, ikiwemo kuongezeka kwa uzalishaji na ukusanyaji mapato na pia ukamataji na waharibifu hasa kwa watoroshaji. Mathalani, kwa upande wa mapato, mwaka wa fedha wa 2017/18 tulipanga kukusanya shilingi bilioni 191, lakini tukakusanya shilingi bilioni 301, ongezeko la shilingi bilioni 110. Mwaka wa fedha wa 2018/19 tulipanga kukusanya bilioni 310, lakini tukakusanya shilingi bilioni 335. Na mwaka huu wa fedha wa 2019/20 tumepanga tukusanye shilingi bilioni 470.35. Sifahamu zimekusanya kiasi gani, waziri na wahusika wanaweza wakawa wanazijua. Kwa upande wa ukamataji wahalifu, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, jumla ya matukio 102 ya utoroshaji yameripotiwa, ambapo yalihusisha madini yenye uzito wa gramu milioni 163 na 576 na 416.45 na karati 6,826.38. Thamani ya madini yote haya inakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 45. Napenda tena kutumia fursa hii kupongeza Bunge kwa kupitisha marekebisho ya sheria ya mwaka 2017. Nawapongeza DPP kama nilivyosema, na kwa hapa nawapongeza DPP na wanasheria wote, wasimamizi wa sheria wa Kenya. Naipongeza pia Wizara ya Madini kwa kuimarisha usimamizi na hivyo kuongeza ukusanyaji wa mapato kwenye sekta ya madini. Na vipongeza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kuzidisha udhibiti dhidi ya vitendo vya wizi na usalama. Lakini kwa hili nitoe wito kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Dhahabu hii imetoroshwa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, ikapandishwa mali, ikaenda mpaka Kia, si ndio? Akaendelea mpaka Kenya. Wa kupongezwa hapa kwenye hii mali ni vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya. Najua wakuu wa vyombo mko hapa, lazima niwatandike hapa hapa mbele ya watu, kwa sababu vimetoka Tanzania Mwanza ikaenda Kia, vilipofika Kenya vile vyombo Kabla ile mali haijasafirishwa kwenda Dubai, vikashikwa. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mengi, na hili nataka niseme kwa dhati bila kuficha, kwa sababu mko hapo wakuu wa vyombo hivyo. Je, ilipokuwa ikibebwa aidha kutoka Mwanza au Kilimanjaro, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania vilikuwa vinafanya nini? Je, vilishirikiana na huyo mhalifu au vilimwachia? Je, dhahabu ngapi zimesafirishwa bila watuhumiwa kushikwa? Hii nawaachia ninyi kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini inawezekana kuna mahali hamfanyi vizuri. Hii inadhihirisha aibu kwetu kwa vyombo vyetu kwamba tunaachia mali mpaka zinakwenda kushikwa kule. Na mimi nitaandika barua rasmi ya kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya kwa niaba ya Watanzania kwa kufanya kazi nzuri ya kushika hii. Vyombo vya ulinzi vya Kenya oye! Jamani, mnisamehe tu, lakini ni lazima niseme kwa dhati kwamba hawa watu wamefanya kazi nzuri. Wasingefanya zisingeshikwa, na kama zisingeshikwa leo tusingekuwa hapa, tusingekuwa hapa. Wala Rais Kenyatta asingemtuma waziri wake Monica na viongozi hawa akatoa ndege ya jeshi kuleta huku vifaa hivi, tusingekuwa hapa. Kwa hiyo ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, hebu shirikianeni kikamilifu, si kila mmoja afanye kivyake, mkoordineti ili mali ya Watanzania isiendelee kuibiwa. Hii ni bahati nzuri, huyo mwizi alichagua njia nzuri kwake, lakini mbaya kwake pia. Alienda Kenya. Inawezekana angepita baharini tusingemuona. Na ndiyo maana Kenya wanahitaji heshima ya pekee kwa kitendo hiki walichokifanya. Na hao maaskari walioshiriki kushika hii mali kule, tutapanga mpango, niangalie ni namna gani tutawazawadia wakiwa huko huko Kenya. Ndugu zangu, ngoja nimjaribu tena kumpigia, au ninawachelewesha? Hakuna matata eh? Na nikiwa nampigia na ninakula pozi kwanza kidogo nisiendelee kusema mengi. Ehe. Alikuwa na function gani leo asubuhi? Alikuwa na rais wa Botswana. Ah, basi inawezekana yuko kwenye kazi huko. Basi subiri tuendelee. Kwenye swala hili la fedha, hili nalo ni swala la kupongezwa.
Milioni 170 za Tanzania, dola 77,500, 77,500 ukiziconvert kwenye T-shillings nazo ni zaidi ya milioni 100, karibu milioni 200. Fedha za Kenya ni shilingi 76,600, si ndio? 71, 171,600. Nazo ukiziconvert unaweza ukazikuta hizi fedha tu zilizotolewa zinakaribia au kuzidi milioni 500 za Tanzania. Ni fedha nyingi, zimetunzwa kuanzia mwaka 2004, leo wamezileta hapa. Napenda pia kuwashukuru sana. Napenda kushukuru sana. Kwa hiyo kikubwa kama alivyozungumza Profesa Kabudi na alivyozungumza Dr. Balozi Monica na ma-DPP wa pande zote mbili, sisi Tanzania na Kenya tutaendelea kushirikiana katika masuala haya kwa nguvu zote. Ukifanya makosa Kenya ukakimbilia Tanzania, utashughulikiwa kikamilifu. Ukifanya makosa Tanzania ukakimbilia Kenya, utashughulikiwa kikamilifu. Mkosaji wa Kenya automatically atakuwa ameshakuwa mkosaji wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.